Tutajitahidi tufanye one question one minute ili tuweze kucover mengi iwezekanavyo. Andrew Mboya, asante kwa kutufungulia leo. Anasema ukiachana na 2.4% ya makato ukiuza shares, naomba kujua mdadavua bank charges, mfano below 1 million na above zinakuwaje as per transaction or whatever. Dada Aurelia, unaweza kutupatia jibu hapo?
Kwa mabenki nadhani wako tofauti tofauti. Kwa ambao mnafanya transaction nyingi, Mr. Ruta, mnaweza mkanisaidia, lakini ninavyojua kama unafanya transaction ya benki kutoka benki moja kwenda benki nyingine, nadhani atakuwa anamaanisha wakati analipwa malipo. Kama ni malipo, bank charges zinakuwa ni between 10,000 mpaka 12,000. Kwa hiyo ni within that range, maana inatoka kwenye trust account ya kampuni ya Orbit Securities inaenda kumlipa yeye kwenye akaunti yake yoyote.
Sawa sawa, shukrani sana. Kwako Justin. Andrew Mboya anaendelea, anasema anaomba kujua CAGR ya Nickel. Sijui una jibu lake hapo. Naona mtandao umesimama. Ni umesimama kwangu au kwa upo eh? Safi. Mtandao nao unaniumbia hapa. Justin, unanipata?
Justin, umemute.
Justin upo? Naona network imeanza kusumbua hapo. Ngoja nimtoe tena. Alafu akirudi. Mr. Fortes unaweza ukaendelea. Ngoja nimtoe Justin. Akija kureconnect basi atakuja kujua.
Okay, asante. Sasa hapo nafikiri Andrew Mbowe inabidi kuwa specific kwamba hiyo anahitaji, kwa sababu CAGR ni compounded annual growth rate ya nini sasa? Labda ange specify ya revenue, ya profit au ya kitu gani ambayo anataka annual growth rate yake, labda kama ambao unaweza uka clarify zaidi.
Okay, asante. Nimeshamtext Justin. Bila shaka ata reconnect muda si mrefu. Andrew, unaweza ukaclarify, ingawaje sidhani kama tutacover. Natamani ikifika saa 3 kamili tu tumeshamaliza. Maswali mengine tutakuja kucover kwenye session ijayo. Andrew tena alikuwa ameendelea, anasema kampuni inakuwaje cross listed alafu hatuwezi kuinunua directly DSE au ni kwa ajili ya raia wa nchi hizo walioko TZ, kwa mfano KCB? Naomba kujua hii hapo. Mr. Fortius, kwako pia inakuwaje?
Nafikiri cross listing kuna kitu ambacho hatukukifanikisha vizuri kwenye cross listed shares, kwa sababu unapofanya cross listing ya kampuni kutoka Kenya kuja Tanzania, ilitakiwa hata ile mifumo ya uhifadhi wa hisa na yenyewe iunganishwe, kwamba kukiwepo na demand ya hisa huku DSE, zile CSD ziungane, kwamba waweze kutransfer hisa kutoka kule ziingie kwenye mfumo wa DSE ili huku mtu aweze kutrade. Nafikiri mwanzoni KQ ndo Kenya Airways ilipokuwa imekuwa cross listed kwa njia hiyo, kwa retail investors huko wakawa wanaweza kununua, lakini mfumo haukuonekana kama uko vizuri, na kwa sababu retail investors anakuwa amenunua kiasi kidogo, ilikuja kuleta matatizo sana wakati wa kulipa dividend na ile exchange rate risk. Sasa mlipa dividend yuko Kenya in Kenya shillings, natakiwa kuzitransfer kuja Tanzania na exchange rate loss na nini. Na nafikiri mpaka sasa bado kuna watu wanalalamika kwamba hisa zao zilipotea. Kwa hiyo ni model ambayo kidogo haijakaa vizuri mpaka hapo labda atakapobadilisha mechanism ya shares na amaje, lakini vile vile na investors ambaye anataka kwenda kule, jinsi ya kumanage hizo exchange rate risks.
Okay, shukrani sana. Andrew Mbowe tena kwako dada Aurelia hii anasema kama kuna taarifa yoyote kuhusu ile dili ya TCCL kununuliwa, naomba kujua. Sijui tuna dili gani hapa anazungumzia.
Hii aligusia Mr. Ruta wiki iliyopita, wiki 2 au wiki moja iliyopita. Hii bado iko chini ya Mamlaka, bado iko chini ya carpet, kwa hiyo bado haijatolewa maamuzi, lakini iko kwenye process.
Okay, shukrani sana. Kwako Mr. Fortius hii actually kwako dada Aurelia mtu wa jikoni anasema kwa hiyo rule ya kusema zikitrade hisa 100 price ina change haiwezi kuleta bubble sokoni kwa share kama CRDB sitakimbia sana kwenye price. Sasa nadhani anarifaa kwenye block trading. Sijui kama umelipata swali Aurelia.
No, no, namaanisha kwamba sasa hivi sheria inabadilika, inasema kwamba hisa 100 ndo zitaweza kupelekea bei kubadilika.
Ah, okay.
Kumbuka mwanzoni kama nilivyowapitisha ilikuwa ni asilimia 0.0025 ya outstanding share ya kampuni ili ikitrade ndani ya siku hiyo ndio inaweza ikabadilisha bei, lakini kwa sasa hivi coming Monday 2nd of June hisa 100 ndo zinaweza zikabadilisha bei, lakini katika hizi hisa 100 wameclarify kwamba sio kwamba mtu akitrade hisa 10, 20 akazijumlisha zote zitabadilisha bei. Hapana, wanachukua one per transaction, yani per transaction lazima iwe hisa 100 at once. Ya volume weighted average price ili kuweza kubadilisha bei ndani ya siku hiyo. Of course kutakuwepo na movement, lakini kumbuka hii lazima uilinganishe na market cap zilizopo ambazo zinaifanya kampuni isipande sana na isishuke sana, kwa sababu zimewekea limit ya upandaji wake na ushukaji wake.
Okay, shukrani sana. Kwako Justin kutoka kwa Irenius Mujuni anasema asante kwa kipindi ni kizuri, shukrani sana Irenius. Hivi cash flow unaitafutaje? Tumia CRDB 2024 annual report kama mfano. Free cash flow.
Sasa mpaka nirudi kwenye vitabu vya CRDB, lakini ukiangalia kwenye asset, nafikiri kwenye asset sides, kwenye non current assets, I mean current assets zinaonyesha cash flow ziko kiasi gani, lakini ukiangalia kwenye statement of cash flow unakuja kuona mwenendo wa cash flow zinavyoingia na kutoka kwenye kampuni. Kwa hiyo utajua kampuni hiyo ina operate kwa namna gani kwa in terms of liquidity ama cash, upatikanaji wake ukoje.
Yeah, nadhani kwa lugha rahisi ni namna hiyo, ni kuangalia tu hiyo cash flow statement. Okay, Zawadi amekuja anasema TBL wanalipa interim dividend, kuna mwelekeo watalipa final dividend out special final dividend out special dividend au nadhani au alikuwa anamaanisha special dividend mwaka huu. Dada Aurelia unazungumzaje?
Hii wameitem kama special interim dividend. I mean interim dividend, lakini ukiangalia washatoa results zao za 2024. Labda hii ni speculative, hatujui hiyo final wataitoa baada ya kutoa final zao za baada ya kuaudit ndio wataweza kutoa hiyo, au inaweza ikabaki kama ilivyo, lakini watatoa baada ya financials zao za mwisho. Kama ni final wataelezea pia.
Asante. Hii kwako Mr. Fortius, kifupi sana. Odfas Mutungu anasema movement ya Vodacom inawezekana kuwa ndio sababu ya kutangaza matokeo yake ya awali au ni kitu cha kawaida
Nafikiri huyu tulishamjibu mwanzoni.
hivi?
Tulimjibu huyu.
Ah, sawa sawa. Okay, tutaenda kuwatumikia Mwashibanda anasema okay, tunaulizwa kuhusu Inuka Fund. Je, Inuka Fund imefungua window ya kuwithdraw ama kuuza vipande? If yes, how long does it take for money to be credited? Dada Aurelia unazungumzaje?
Ndiyo, window ya kurepurchase tayari ishafunguliwa. Kuna process, kuna kwenye app kwanza ukiangalia.
Unamaanisha Ku withdraw pesa, mtu anaweza akauza.
Kununua, withdraw, kuuza vipande vyake, ndio tunavinunua back na tunamlipa hela yake ndani ya siku 3 anakuwa ashapata hela yake. Anachotakiwa ni kuwasiliana na sisi kuangalia, ili tuweze kuangalia information zake kama ziko sahihi kama alivyojaza mwanzoni, na process nyingine zinaendelea za kuuza as per NAV itakavyokuwa ya siku hiyo anayouza.
Sawa, unaweza ukaendelea pia kutupa pia na brief mfuko unaendeleaje wakati huu kutoka kwa Ramadhan.
Mfuko kwa sasa hivi tuna interest kama ya 14 return 14.14% approximately, na repurchase na watu wanaendelea kuingia, tuna kama 14.7 billion ambazo ni assets.
Okay.
Mr.
Okay, so For Inuka tukimsaidia Mr.
Ruto anaweza.
Ruta hapo, sorry napata changamoto ya network. Last mfuko jana tarehe 29 mfuko umefunga kwenye bei ya kipande ya shilingi 107.7141, of which ukifanya annualized return yake hapo ni around 14.02%, of which ni bei nzuri sana. Na yes, watu wameshaanza kufanya repurchase. I think it's more than a month now, eh. Wameshaanza kufanya repurchase, na ukitaka kurepurchase tu unajaza fomu, within 3 days unakuwa unalipwa pesa zako, ijapokuwa tukushauri ufanye hivyo kwa sababu yajayo yanafurahisha zaidi na zaidi. Ndio.
Asante sana kwako tena Justin, kuna maswali mawili kutoka kwa Eric. La kwanza anahitaji kujua kama CRDB ina trade kwenye actual price ama iko overvalued. Utajibu kifupi sana. Swali la pili hapo hapo anauliza, je, is it suitable kununua CRDB kwa bei ya sasa?
Yes, CRDB ina trade around 790, 800 hapo leo as we are speaking, lakini bei yake, amini NAV yake ukipiga mahesabu mpaka kota ya kwanza mwaka 2025 ilikuwa around 911. So kimsingi CRDB iko undervalued. Is it suitable kuinunua sasa hivi? Depends, lakini kwa haraka haraka yes, kwa sababu iko undervalued na metrics nyingine zote zinakwambia you should buy the counter.
Okay, shukrani sana Mr. Fortius. Pia na hapa kifupi, Innocent Sambua anasema kwa mwekezaji wa muda mfupi mnamshauri aitumie vipi NICOL kama tayari kawekeza?
Of course kwa mwekezaji wa muda mfupi ndo atake hiyo riski, anaweza akainunua akitegemea itapanda isipande, kwa hiyo awe tayari kumeza hiyo riski.
Asante sana. Tuna swali lingine hapa, tuna maswali mangapi yamebaki? Okay, naona muda umeisha. Sasa nisingetamani tuweze kuyakimbiza haya maswali. Nadhani kuanzia kwenye swali hili la Eric Peter, nitajitahidi kukumbuka kwenye session ijayo tuweze kuanza nayo haya. Tuna maswali kama sita hivi yamebaki hapa. Yes, kama sita hivi. Kwa nadhani tunaweza kuconclude hapa, labda tu nisikie any closing remark kuanzia kwa Justin.
As always, my closing remarks, Ijumaa as you tunajipanga kuenjoy weekend zetu, tusisahau kuwekeza. Mimi strategy yangu ni kwamba pesa yote ambayo nitawekeza Ijumaa na weekend hii, basi the next coming week nitaitumia, the next coming week nitaiwekeza the same amount. Kwa hiyo nikiangalia portfolio yangu najua aha, kumbe last week nimekunywa bia za shilingi fulani.
Katika zile chupa tano za bia mtu asave angalau chupa tatu hivi.
Yeah, sure. Kwa hiyo ni hapo, usisahau tunapojipongeza kwa mafanikio ya wiki, usisahau kujipongeza kuwekeza.
I see. Ila sasa ubaya wa weekend ukianza kujipongeza na chupa moja, sasa wewe ngoja niongeze kidogo.
Sasa sasa uzuri,
Ila kwa ushauri mzuri kununua hisa kabla ya kujipongeza, sio?
yes, uzuri hii unaweza kununua hisa wakati wowote. Kwa hiyo hata usiku pale huko umeshapiga bia kadhaa, pale pale tu unaona okay, nimekunywa hizi tano, unanunua hii hisa za bia tano. Au Inuka unaweza kufanya deposit muda wowote na zina reflect muda wote. Kwa hiyo pale pale umetumia 20,000, kumbe unanunua vipande vya shilingi 20,000 hapo hapo. Kwa hiyo sio shida hizo, hautakiwi kusubiri mpaka next Monday.
Vyema sana, vyema sana. Dada Aurelia, unatupaje closing remarks?
Mi kwanza kuongezea kwa Justin hapo, kabla hujaenda kunywa unatenga kwanza.
Unaibakiza kabisa, ikiwezekana hata na kadi ya benki unaiacha nyumbani.
Kibakiza unaweza ukairudia.
Amina.
Unajua hapa utata upo hasa ukianza kusikiliza ile kauli za ambao mimi binafsi nilisikia kwanza kutoka kwa Robert Kiyosaki kwamba you must pay yourself first. Sasa kuna wadau wanajua bwana, to pay yourself first ndio hivyo unamwagilia moyo kwanza kabla ya mambo mengine.
Sahihi.
Kwa hiyo inabidi muhimu sana kuclarify hiyo statement vizuri.
Kwa hiyo Lakini ni muhimu sana kumwagilia moyo, lakini kama Mr. Justin alivyosema na ninavyoendelea kusisitiza, tunavyoendelea kusisitiza kwenye hii session, kuanza unaweza ukahisi ni mgumu, lakini kidogo kidogo, haba na haba hujaza kibaba, kidogo kidogo utaona basket yako inajaa. Kwa hiyo usiogope, jiwekezee for your future benefits, maana huwezi jua yajayo yamo. Karibuni sana.
Kabisa. Indeed. Mr. Fortius, closing remarks za leo.
Okay, asante Ezekiel. Mimi nawashukuru wote mlioshiriki kwenye session kuongea na wawekezaji wetu. Bahati mbaya session yangu imeishia katikati, lakini tutakuja kumalizia next week. Lakini kama mlivyoona mwanzo ulivyokuwa ni kwamba kuna mtu mmoja siku ile ya session alisema kwa vision hii hatutaki kuwa watu wa kawaida. Kwa hiyo we should be extraordinary from now kama tunataka kuachieve hizo dreams. Niwatakie weekend njema, lakini kazi bado ni mbichi. Asanteni sana.